Ni hatua muhimu sana, labda umuhimu wake leo hatuwezi wote tukauona, lakini ukipiga picha kwamba kwa mara ya kwanza wakulima wetu wa pamba wanapata zana bora, wanaenda kuachana hao watakaopata, wanaenda kuachana na jembe la kuvutwa na ng'ombe, wanaenda kuachana na jembe la mkono. Hiyo ni transformation kubwa sana tunayoitarajia kutokea.
Benki inaingia hapa kama mkopeshaji. Isingekuwa rahisi wakulima hawa kupata matrekta haya kwa kutumia pesa zao wenyewe. Kwa hiyo tulipoliona hilo basi tukawaomba wenzetu wa bodi ya pamba walipeleke hilo wazo kwa wakulima, na wakulima wakalipokea kwa mikono miwili kwamba wako tayari kuchangia 20% ya kila gharama ya trekta na benki ichangie 80%, na benki imeridhia hilo na tumeshaanza huo mchakato.
Kuna haja ya kuja na mipango ya kiubunifu kama huu ambao umeuzinduliwa leo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuanzisha mpango huu na kuupigia debe. Umekuja wakati mwafaka kabisa kabisa. Tunahitaji kufanya vitu tofauti, sio kupeleka kwa maagents na kadhalika. Tuje na mpango tofauti. Najua ziko SACCOS nyingi sana, viko vikundi sana, vingi sana nchi hii. Kwa hiyo kama vyote vikienda kwa mtindo huu, nadhani hela ya serikali haitapotea, tutaweza kuyauza matrekta yote.
Swala la tija katika kilimo cha pamba lilizungumzwa kwa undani sana, na huduma za ugani, jinsi ambavyo tuna tatizo hilo nalo lilizungumzwa, matumizi ya zana duni.